Wewe ulimfanyia nini?
Eh?
Ulimpa nini?
Nilimdinya bro, nilimdinya bro.
Eh.
Ndio tunashangaa mbona unaitwa Titus.
Jude.
Jude have been cheating. Hey, unashare vitu na auntie.
Yako hiyo.
Mambo vipi? Rada ni gani Mazee Jones na Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko na Wanjiku Wainaina, au sio?
Yes. Nitashika hii moja.
Uko good?
Niko poa.
Uko poa kabisa.
Aha.
So hebu tupige story. Unajua tulikuwa tumefanya hawa mamanzi loyalty test. Kumbe kuna boyfriend anaitwa Bruce Willis. Kumbe ni TikToker bado ni celeb.
So ako na boyfriend. I saw the video by the way, na plus manzi wa Mombasa by the way, pia angels wangu wamekasirika sana because we did a video yenye ulikuwa umekosana na Bansi, si ndio? So you have a boyfriend na bado uko na dem.
Why, lazima mali ichambuliwe vizuri nawe. Kama unashindwa si unasonga mbele unajaribu mwingine. Ukishindwa unaingia kwa wanawake unajaribu vidole ama vipi?
And of course vile mnaona hapa tuko na Obidan. Obidan pia anashangaa kunaendaje huku, alitokwa tu.
Watu wangu waligeuka. Siku hizi naona anakata, amecircumcise, naona amekata vidole, amekata makucha.
Yeah, sitaki kucha za nini wakati vidole ndo zinafanya kazi. Lazima nifanye kazi.
Unajua saa watu wangu wajua nilikuwa mambo nimeenda kufanya, nilikuwa nimeenda kuoda nguo ya wedding huko majuu ikachelewa kidogo. Sasa but ni kama waligive up, majua hawajai travel. Sasa wajue mambo na kutoka nje ya nchi na kubaki. So na vitu za maji, vitu za CC. So ndo nilikuwa najaribu kuexplain yani ukiship kitu na take almost 3 months ama 2 months. But saizi tuko back and good, but saa manza Mombasa nafaa amua kama ni kulamba watu ama anataka chuma.
Manzi wa Mombasa.
Acha kwambie mimi hapa shida yangu ni ati Obidandela amekawia. Yaani akwambia hii harusi haikui sawa. Alafu sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni binadamu, damu yangu inachemka. Nataka kutiwa, nataka mali. Na ushapata. Sasa mimi nitaka vipi bila kupata hivi chuma ya doshi? Ah, basi mimi nikajaribu kwingine.
Kwa Willis.
Aha. Tena ndio hivyo nikajaribu pia huyo jamaa.
Ulikuwa umetoka na vidole.
Sasa alijaribu hadi watu wa acrobat.
Nikamchukua.
Na wewe Judy?
Mimi sina la kuongezea. I just want to hear from them. But to kuongea ukweli, Obidan ametuweka mpaka pia mimi niko na mtu mwingine.
Uko na mtu mwingine?
Ai?
We Obidan. Oh, wote washaenda.
Kwanza sijarudi home siku mbili tatu. Na bado naona ni kama mnatuport.
We.
Niko huko kuna baridi.
But najua nani haiko serious na Moraa kienyeji. Najua Moraa alikuwa ameniambia kuna vile amenoki Jude, but nikamwambia sasa alimpata kwa hii show haitakuwa maybe unless show ishe ndio kutoka hapo akiamua atapendana ni sawa. But Jude ni kama kuna vile saizi ana kienyeji Moraa. Hata siku hizi ameanza kuvaa longi.
Juu ameanza kukua kijana.
Ametransform, ametransform.
Sasa tukirudi kwa hii follow up, unajua ni follow up tunafanya. Huyu alikuwa na boyfriend na akasema umeilala naye, tuongee pole pole watu wasisikie.
Nani?
Umeilala naye?
Mwanzo Mombasa. Ah, huko Shimo la Tewa.
Ulijaribu.
Ah?
Ulijaribu.
Ah? Mbona wataka kujua sana?
Kumbe ni ukweli, huyo hadanganyi, kulikuwa na message kwa simu.
Huko hapana.
Shimo la Tewa.
Kweli. But uzuri ya
Mombasa. Kumbe ni Mombasa.
ona
Aha.
Watu wataniletea gonorrhea.
Mombasa huko.
Wataniletea STIs. Afadhali nijitoe mapema.
Mombasa, kumbe aliingia Mombasa.
Hawa.
Wacha nikwambie Obidan mwanzo unasema sijui shimo la tewa sijui nini nini sijui nini.
But ulikuwa mtamu.
Aha.
Alikuwa mtamu, alikuwa mtamu.
Thank you. Mwanzo yani mwanzo tu ungeendelea sijui shimo la tewa ungelijua jiji.
Maana saa Manzo Mombasa sasa ni vile nilimwambia pia na find a gym. Najua sasa Manzo Mombasa kuna zile style ambazo hawezi fanya tu ile yeye kimwenyewe.
Continue.
Ona vitu kama dogi lazima mwambie 3 2 1 turn. Unajua hizo hawezi turn tu from turn. Unaona sasa nikamwambia pia anafaa pia apunguze, ako flexible kidogo. But yeye mwenyewe anashusha. Mwanangu anapiga nduru. Kwanza mokoka zake ni za oh my God, oh my goodness.
Na kuosha na maji ya huku chini. Kumaliza na kuosha na maji na kuspray na maji huku chini.
Hallelujah.
Thank you.
Majuzi alikuta ameanza ameimprove siku hizi. Siku hizi Manzo Mombasa alipunguza,
Ya, ina maana ushapata, yani anaendelea bado kuongeza statement. Ina maana wakati wa kwanza tulikuwa tukijaribu nilikuwa bado sija improve. Sasa hizi nime improve na bado mchezo unaendelea.
ako better. Shida ni vile
Na sasa nikuulize, huyu na yule boys Willis nani mkali? Kwa hiyo maneno hiyo eh?
Obidan yuko sawa.
Na kati ya Obidan na Bansi nani?
Continue guys.
Yeah?
Hey, mshaanza kuniingilia. Hata wewe basi siwe ni mwanamke. Wacha nikupatie Obidan siku moja. Niyo tutakuwa one night stand peke yake. Eh? Ujaribu Obidan kisha rudi ujaribu Bansi afu useme nani ambaye ni mtamu.
Angela anaweza waambia ukweli what happened, Angel.
Sasa si ni wewe ndio umekuwa.
Tena.
Second experience.
Angel, tuambie kuna experience ya Obidan.
Mimi sina, mi Angels, me I don't have experience na Obidan.
Obidan.
Mimi I'm here.
Obidan.
Ananijua kama mtu wa kanisa. That's the experience that she has with me, unaona?
Yes, yes.
Hiyo ni experience ambayo Angel ako nayo.
Hauna experience nyingine? Na wewe uko na experience hapa?
Ah, Angel.
Ah ah.
Jude iko sawa, shida ni vile anaungusha chai. Anaungusha chai sana.
Lakini pia kuko na issue ingine yenye Obidan watu walikuwa wanataka kujua.
Aha.
You know sasa hao walikuwa wamekukasirikia. That's why aliendea Bansi na akaendea the other guy na huyu pia aliendea mtu
Ni msoto, ni msoto.
Mtoto wa nini?
mwingine.
Fuliza, ni Fuliza ilikuwa imewamaliza.
Msoto wa huku chini, wacha kushinda kusema msoto wa sijui. Msoto wa huku, yani nakwambia huku si wenyewe tumekauka, yani hakuna mtu ambaye atuingia.
Mfuliza.
Hata Obidan huku nyuma, huyu asio Obidan, huyu Jude Magambo nyuma
Fuliza.
Hapa cha kugeuza.
yake.
Amekauka.
Huku nyuma.
So Obidan, nilikuwa nataka kujua kuna hizo claims zenye zinasemekana wewe ulitoka hao mamanzi juu ulikuwa na Pritty Vishy.
Sijui tukasema kitu leo.
Ongea. Usije ukatizingua, ushapata. Yule mwanamke mnono hata amenishinda mimi. Wewe unataka watu wangapi lakini? Huridhiki wewe.
Anakaa akae.
Ama unataka kushusha mara ngapi? Si mimi mwenyewe nakufanya unashusha.
Hapo ndio nashusha. Pretty najua sasa nilimjua kitambo.
Ni nini?
Unashusha.
Na Pretty nikimjua alikuwa anafanya kazi ya boda boda.
Tushushi. Kidanganye.
So nikimjua tulikuwa relationship kitambo na Pritty Vishy. So kutoka hapo ndo wakasema anakuja kwa wedding gown challenge. And that was the first time kukuja town. So tulifanya pale archives.
Sasa ulimpendea nini tukiogopa Mungu?
Compare Pretty. Ja Pretty ni si mjukuu wa Kibaki, ni vile Pretty najua she's from a humble family, alafu anakuwa na depression.
Mjukuu wa Kibaki.
So ukimwambia kitu mbaya anaweza lia ama commit suicide. Unaona sasa tuna
Sasa akilia anatoa machozi na ambayo inakaa vipi?
Inatuhusu aje?
Machozi sura mbaya ama machozi sura nzuri?
Sa Pretty pia alikuwa ameundergo pia separation na boy wake. So nikaona pia she was in a point pia alikuwa anataka a real man in her life, unaona?
Okay, mimi ngoja nikuulize swali tu mzuri. So yule Pretty wakati mko kwenye tendo la ndoa, huwa kichwa huwa unafunika ndio usione sura ndio ufanye mambo yako, ama mwanzo kusema tu unaangalia sura hivi, inakutana off.
Si ni kama tu kienyeji ukitaka kukaa unamwambia siangalie nyuma, ngoje kwanza umalize. But nyi wote ni najua kila mtu ana maumbo tofauti, wote kuna maumbile tofauti. Ye ni she's rich in melanin, unaona? Ye pia ni dem mrembo sana na kuna mwanaume ambaye halali juu yake. Unaona mtu kama Madini Classic pia siku hizi halali juu ya Pretty. So kuna mwanaume ambaye pia please pia apate usingizi juu ya Jude hapa, unaona, juu ya Meba. Wamama pia walali juu ya mtu kama Silver. Unaona, sasa kila mtu ako na taste and preference.
Kwa mama.
Wamama wanataka John Silver. Wewe uko na wamama?
Sana kuna ule mama wa Kawangware anauza vitunguu hapo kwa stage.
Wako Kawangware. Obida ndiye anawajua, mimi siwajui.
Wamesupport. Wamesupport. Unaona siku hizi Silver anavaa hizi koti za material ya nini ya wallpaper. Unaona ametoka mbali sana but Pretty Vishy kuna story na trend hapo, sijui ati tulikuwa na Pritty Vishy tukiongelea story tukiongelea mambo na Manzi wa Kibera.
Nilikuwa kiateka siwajua.
Yes.
Basically najua Manzi wa Kibera tulikuwa tumeseparate na yeye na Pretty alikuwa best yangu.
Yes.
So vitu ambazo wanasema naweza waambia wote wametoka from Kibera, wanafaa tu wapendane na wasaidiane kugrow. Unaona mtu mwenzako akigrow ni si poa kutukana pale. Mnafaa tu mpendane nyinyi wote na represent Kibera as one people.
So where do you think kwa nini Manzi wa Kibera anaingililia Pritty Vishy online? Is it because of you ama?
Najua Pritty Vishy akikam the first day tuliongea naye in terms of branding, management, like kumpatia few tips za industry hapo. Tukamshikilia shikilia kidogo na Steve Simple, but ukiangalia we used to hang out nao pamoja sana. So I think alikuwa jealous like nimechukua maybe I want to move on na dem kutoka Kibera, naenda alikuwa anajulikana kutoka huko, unaona. So hata story alikuwa anasema tukiongelea kuhusu nywele ni ile story alikuwa nimesemanga Manzi wa Kibera nywele yake inanukanga white rhino. So ndio story ilikuwa imekaa saa hiyo hapo, unaona. So kutoka hapo ndo wakaanza kusema, oh, stop talking behind my back. So and at the moment hatuko tunaongea na Manzi wa Kibera, unaona. So na Pretty pia ni she's a saizi ni mtu amechukuliwa na mtu, so pia tuko na space in between and I was busy planning mambo na hii wedding gown challenge. Right now I think we need to have a winner. Juu sasa hizi pia tuko na sponsors on board, tuko na nyumba on board. At least pia watu wanaweza pata sabuni mbili tatu hivi, unaona. So saizi tuko back and better and right now kwa pale YouTube at least saizi wasome tulie kidogo and
So sasa because mko back and better, but mtu kama Jude na Manzi wa Mombasa washa move on, what's going to happen?
Tutarudi.
Tu ni
Mtarudi?
So mtarudi.
Mtarudi?
So Mwanzo Mombasa niko na swali kwako. Huyu boys nataka nimpigie simu najua.
Niuliza.
Boy mgani huyo?
Alichukua simu ya huyu boy, huyu demu huyu Mwanzo Mombasa.
Lakini unajua shida Manzi Mombasa tosheki.
Alichukua simu yake kwa alikuwa amenunulia.
Manzi Mombasa anazungusha kitu kushinda chomelea sana, anazungusha sana.
Alafu sasa huyo boys anasema kupata namna atakuunda.
Jamaa ni mtu mgani mbona simuelewi? Si hata si apply kazi kwa KDF.
Bruce. Kwa ile leo test nilikuwa nimefanya ya Manzi wa Mombasa hapo kwa hii nini kwa YouTube yangu Johnson Silver. Sasa nampigia sasa hivi uongee naye Uongee na yeye. Unaona aje?
Ni sawa.
Na rafiki yako wapi mwanzo wa Nairobi kwa wapi in the meantime?
Sijui kama atashika simu.
Umepeleka wapi kwa wife wako?
Manziwane.
Huyo mwache, huyo tulimtandika tukamwambia baki huko huko. Huyo haji tena. Ndoa ni yetu sisi.
Hey bro.
Hey.
Willis.
Yes.
Niko na Obidan na Manzi wa Mombasa, tuko kwa kamera na nini Wainaina na Jude Magambo. Unataka kuongea na nani kwanza?
Mbona hukuniambia Obidan anakuja hapo bro? Unajua nilikwambia nimeenda mjengo.
Ah, we maliza usiibe simiti kwa site, maliza mjengo.
Yeah?
Unajua ukiona foreman anakunywa bia asubuhi ujue simiti zimepotea kwa site.
Kwanza nikuulize kwani wana Obidan ameamua kumchukua tu ya umani?
Umeamua kuchukua manzi wake.
Ah, Manzo Mombasa kwa jua wewe alikuwa anasema ulikuwa unamfanyia kazi ya mjengo kwa nyumba, ulikuwa unamtengenezea sink.
Bro, ni kama una bro uko na bahati sana siko hapo. Watu walai ningekuvunja manzi wa Mombasa, tafadhali nakuomba tu niachie.
Habari ya kazi ya vibrator? Biashara, unajua Manzo Mombasa pia anauza vibrator. Sijui kama alikuwa na, sijui ulikuwa una repair.
Eh?
Una repair vibrators?
Vibrator.
Eh.
Vibrators ndio gani tena?
Ah, na ndio hiyo basi.
Na Nyundo
Nyundo.
Lakini mbona umeamua tu kumchukua bro?
sasa, eh?
Unajua ufanye fiti bro. Hii ilikuwa ndoa, ilikuwa inafaidumu wapi?
Ah, lakini sasa najua ndoa na bado uko kwa single room, unajua si poa. Unajua tena Manzo Mombasa atakujazia nyumba.
Hapana, unajua tumekaa naye tu ya alafu wewe kitu
Umekaa naye miaka 2 ni kweli?
nikufanyia makosa kidogo tu hivi, wewe unaamua tu kuingia na watu.
Na kuna tetesi anasema tu wewe unagurumisha kama umelala, ni ukweli ama ni uongo? Unajua sasa tuelewe hapa.
Ha?
Anasema tu unagurumisha kama umelala. Yaani ni kama
Bora nimenini bro, unajua hiyo sio shida. Hiyo tu ya sasa hivi ndio anajua nilikuwa nangurumisha ama nilikuwa na nini bro. Wewe
anasema hata Indomie ni wewe inakaia sana.
mimi nilikuwa nakuomba tu bro, niachie tu mali yangu.
Mwachie bwana. Si mwachie.
Haya sawa.
Tuongee tu tukawa wanaume.
Mbona kuongelesha vizuri? Akitafuta.
Nimetoka naye mbali yani.
Uonge na mimi vizuri, nitafute unipigie simu tukae chini, ukuje na NHIF, NSSF, uko na KRA.
Kwani ni kazi tunatafuta.
Kuwa Manzo Mombasa ni kazi, lazima asubuhi kwanza akandwe, lazima ashikwe usiku, lazima abadilishwe nywele.
Unajua mi huongeaga pole pole, lakini ukifika mahali pengine sasa itabidi pia tutumie kifua. So mi
Na hiyo kifua yako akununua mtungi kweli utazaa na Manzo Mombasa?
ha?
Halo. Haujai ama pipeline? Mbona kuna shida ya network?
Bwana
Kuna shida ya network.
sasa tunatumia kaduda, alichukua simu yangu.
Nunua simu hata kwanza ndo. Hata unajua Manzo Mombasa anaweza kujazia memory. Nunua simu kubwa, iko na space kubwa.
Alichukua simu yangu, sasa sina simu.
Oh, ni Tecno.
Na nani, si usema Jude Magambo alikuambia atakuchukulia simu.
Alisema atanipea shot moja.
Nani
Na sitaki.
Ongea venye alikufanya, ongea venye alikufanya kwa kamera. Alikufanyia nini?
Eh?
Ongea na Jude vitu alikufanyia.
Tulidinyana na yeye, aliniambia atanirudishia huo yeye pia
Ulifanya nini na yeye?
Eh?
Ati mlidinyana?
Hapana.
Aya, amesema nini?
Haya, imekatika, imekatika. Acha nikol, nimesahau nimekata simu.
Amesema walifanya nini na Jude?
Usimpigie tena.
Eh?
Walidinyana.
Wale?
Ai, Jude sasa pia you have been cheating.
Hapana.
Yaani Jude, wait, so huyo ni kijana walifanya loyalty test na Manzi wa Mombasa.
Eh. Eh, na ashakula Jude na kakula Manzo Mombasa.
Manzi wa Mombasa mnashare kijana na Jude.
Ndo nashangaa.
Eh, hapana, hiyo si fiti.
Akamdanganya.
Nimejionea.
Alimdanganya huyu anipee.
Yaani Jude Magambo wewe unanifuatilia tu bado.
Na si Jude Magambo ulisema ni anti yako.
Eh bro, hebu sema kenye Jude alikufanyia.
Hey.
Jude alikufanyia nini?
Juda tuliagree na yeye ati deal ikiingia
Eh.
atanisaidia turudiane na Manzi wa Mombasa. But kumbe yeye pia yeye alikuwa tu na washwa, alikuwa na washwa tu na yeye yake, alikuwa anataka tu nimzungushie tu na hakuna hakunisaidia hata.
Eh. Wewe ulimfanyia nini?
Eh?
Ulimpa nini?
Nilimdinya bro,
Eh.
Ndio tunashangaa mbona unaitwa Titus.
Jude.
Jude have been cheating. Hey, unashare vitu na auntie.
Makosa yako hiyo.
Hiyo ni vibaya sana auntie.
Okay, Mungu, au Jude njoo hapa.
Jude ameenda wapi?
Eh?
Ha? Aje hapa tayari.
Ah, ina ni serious.
Jude amekimbia.
Ina ni serious.
Ameibika.
So naomba tu huo nani huo vijana niachie Tu dem bwana. Ile
Obida anafanya nini?
Ati nikutafutie kazi ya mjengo?
mashida nimepitia kulingana na manzi wa Mombasa si rahisi.
Eh? Haya, saa kuja na wheelbarrow kesho asubuhi na mapema Kawangware. Uko na tools zako?
Kwenye wamama wa John Cena Silver.
Eh, pale Mama John Silver atakupikia pale kahawa chungu hapo.
Naongeza nguvu.
Eh. Ah, ni sawa, ni sawa.
Ni sawa bro, so we
Maliza kunyonga, maliza kunyonga. Unajua ananyonga na vitu.
ongea tu na Jude vizuri ya ku Manzo Mombasa, ongea naye kama anaweza mrudishia simu.
Wewe. Yaani umekuwa malaya hivyo tayari eh?
Baby, ya yote yote napitia juu yako haki mama, napitia kurudiana.
Yaani mpaka ushapeana, ushapeana. Una mambo mpaka kwa mavi, mpaka sim tu.
Nataka turudiane. Unajua huyo girl alinidanganya ati nini na yeye atanisaidia turudiane.
Yeye ndiye alimpea.
Kumbe yeye pia
Yeye ndiye
Lakini kwani si wewe ndo ulisimika mpaka kwa mwingia ama yeye ndo alikuingia?
alikuwa hata sasa unapoongea na yeye hata sijakula mama, nitumie hata kakao.
Ah ah, wewe rudi nyumbani. Hakuna mtu alikuleta Nairobi.
Hebu muulize nani aliingia, muulize nani aliingia mwingine.
Kati yako na Jude, ngoja.
Unajua yeye nilikuwa ananisupport sasa.
Najua, lakini kati yako wewe na Jude nani ambaye alikuwa anamtia mwingine?
Je, mimi ni ndume, mimi nilikuwa namtia makali.
Kwa hivyo ndio ulikuwa unamtia eh?
Ndiye alikuwa anamtia makasi.
Eh,
Kweli wewe ni malaya mjinga kweli.
Ah, hii kitu wewe mazee,
We.
Sawa, so Angels.
so wise mazee, mvua imeharibu lakini story ni mingi.
Tutapatana. Sasa tuko back to back, tuwaletee story mob, si ndio?
Yeah. Well, Angels, niambie what you think of that because kunanyesha and then we have to wrap up.
Mazee kunanyesha so.